Huzuni imegubika kijiji cha Osingo huko Migori baada ya msichana mmoja kujiua baada ya kutoridhika na matokeo yake ya mtihani wa kidato cha nne yani KCSE yaliyotolewa hapo jana. Karen Onyango mwenye umri wa miaka 22 alijitoa uhai kwa kupata alama ya cha na kwenye mtihani huo. George Maringa anaarifu zaidi.
Magi are magi jo.
Ndugu, jamaa na marafiki wamekusanyika nyumbani kwa kina Karen Onyango aliyekuwa mtahiniwa wa KCSE mwaka huu. Lakini badala ya kusherehekea wamejawa na huzuni. Karen amefariki. Kwa mujibu wa familia yake, Karen aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Moi Nyabohanse alijirusha kisimani baada ya kupokea matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 yaliyotangazwa hapo jana. Inadaiwa kuwa wazazi wake hawakuridhika na alama ya cha hasi aliyopata.
Koro ko omiya gigo ni mondo achekne, to ne ok oduogo. Madhi amanyo yore te kaka anyalo cheke ma aduogo.
Hakufurahia baada ya kupata matokeo.
Koro kagik otieno kwacheko, to gino otimore nade?
Aliniambia niangalie matokeo mimi mwenyewe ingawa hayakuja papo hapo. Ilinilazimu kuondoka ili kutafuta mbinu ya kupata matokeo.
Kae bang'e ka gino osewuok,
Tulijaribu tena usiku na matokeo yakaja kupitia arafa.
to kapok osome te ma message oduogo, takone ni in to koro we aweya idhi adhiya e jokon.
Nilimtuma jikoni ila hakuwa na furaha. Alikuwa ni mtoto mwenye heshima na sikuwa nataka kumvunja moyo.
To naneno kok omorgo.
Hakusoma ujumbe wote na alishtuka kutokana na alama aliyoipata.
To being nyathi mane oluora, koro an be nok adwa chwanye, awene nafas.
Kwa mujibu wa familia yake, msichana huyo alitaka kusomea uhasibu lakini alirudia kidato cha 3 mwaka jana baada ya kupokea matokeo sawa na hayo mnamo mwaka 2015 katika shule tofauti.
Alikuwa amependwa sana na wazazie pamoja na watu wa area hii yote walikuwa wanamjua kama mtoto mwenye heshima mingi sana. Alafu kenye imefanya sasa akufe ni jawabu venye amepata result zake za shule venye alifanya kidato cha 4.
Ni kisa kilichowaacha wanakijiji na huzuni si haba, kwani walikuwa na matumaini makubwa kwa Karen.
It is very much shocking because here in our village, we only have few ladies who make it to high school and perform better the way Karen did it. We really expected much from Karen, and we knew that Karen was going to be a very, very prominent lady in our village. Ladies who have gone to school in our village, they are very much, you can only count them, they are countable.
Kamanda wa polisi Migori Joseph Ndenge amewaonya wazazi dhidi ya kushinikiza watoto wao kupata alama za juu. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Migori. George Maringa, KTN News.